Mama baadhi ya salaf walikuwa wakisema, mimi nikitaka kuzungumza na Mola wangu naingia katika swala, na nikitaka Mwenyezi Mungu azungumze na mimi nasoma Qur'an. Ukitoka hapo unakwenda katika hatua ya mwisho ambayo kwamba ni hatua ya al-khulla. Sayyidina Ibrahim alayhi salam alikuwa ni Khalilullah, ilikuwa ni bui, ilikuwa ni kipenzi cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukishapiga hatua zote hizo unafikia kiwango ambacho kwamba unapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mazala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba fa idha ahbabtuhu ila akhir alhadith. Kwa hivyo hii ndio siri ambayo kwamba wanahitaji maulama katika huu mpangilio, katika hizi mbingu saba mpaka kufika katika mbingu ya saba. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda zaidi. Taban pale amepewa nasiha Sayyiduna Ibrahim alayhi salam alimpokea kama alivyopokewa na Sayyiduna Adam, marhaban bil ibni salih wan nabiyyi salih. Kisha akamwambia, wafikishie ummati wangu salamu kutoka kwangu. Haya, zipokeeni salamu. Yani kana kwamba subhanallah, kana kwamba wale mitume walikuwa wanaiweka salamu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu peke yake ndiye alimwambia salamu katika usiku kama huu. Karibu kijana mwema, karibu nabii mwema. Na hapo Sayyidina Adam anahisi fakhru. Unajua siku zote kama mzazi ukiwa na mtoto ambaye kwamba ana cheo, amesomea jambo fulani, hebu akiingia tu hivyo waambie watu, mwanangu huyu daktari. Yani wajihisi fakhru, mwanangu huyu injini, mwanangu huyu msomi. Sayyidina Adam anamuita kwa nubuwa, marhaban bil ibn salih wan nabii salih. Anatoka wingu wa pili anakwenda wingu wa kwanza, anakwenda wa pili, anakutana na ibnai khala, watoto wa khali, Sayyidina Yahya na Sayyidina Isa. Anakwenda watatu anakutana na Sayyidina Yusuf, anakwenda wa nne anakutana na Sayyidina Idris. Mbingu ya tano anakutana na Sayyidina Harun, mbingu ya sita anakutana na Sayyidina Musa, mbingu ya saba anakutana na Sayyidina Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wa atamu taslim. Tayib, tunakuja katika swali lile lile, pana siri gani katika mpangilio huu? Yani mbona Sayyidina Adam akawa katika mbingu ya kwanza? Wengine wamesema hii tartib inafungamana na zaman, inafungamana na zama za kupatikana katika hii ardhi. Kwa maana Sayyidina Adam ndo baba yetu sote, kwa hivyo yeye ni wa kwanza kupatikana, akawa katika mbingu ya kwanza. Lakini hili si sahihi kwa sababu Sayyidina Isa na Sayyidina Yahya walikuwa wingu wa pili ama mbingu ya pili, na tunajua vizuri kwa Sayyidina Ibrahim kwa kabla yao. Sayyidina Idris ndo kabisa alikuwa kabla yao kwa muda mrefu sana, na wengine wote. Kwa hivyo haihusiani na zama za kuwepo katika hii ardhi ama huu ulimwengu. Tayeb, inahusiana na nini? Baadhi ya maulama wa suluk wanasema hii inazungumzia safari ya mu'min kuelekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ile rihla ama khatwa anazozikata mu'min kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wewe kama mwanadamu, mwanzo umeumbwa kutokamana na nini? Na tin, kutokamana na udongo. Na ramzi ya tin ni Sayyidina Adam alayhi salam, udum. Alafu ukishapatikana ukawa mwili, kitu gani ambacho kwamba kinatiwa kwako? Roho na uhai. Ramzi ya roho ni Sayyidina Isa, na alikuwa akijulikana kama Ruhullah. Na ramzi ya uhai Sayyidina Yahya, wasamaituhu Yahya li Yahya. Kwa hivyo mwanadamu umetokamana na nini? Udongo, umekuwa mwili, ule mwili unatiwa uhai, ule mwili unatiwa roho. Baada ya hapo anakwenda wingu wa tatu ama mbingu ya tatu, anakusana na Sayyidina Yusuf alayhi salam. Sayyidina Yusuf ni ramzi ya uzuri, utiya shatra aljamal kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepewa nusu ya uzuri. Na hapa kwa mwanadamu kishapitizwa marhala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuweka katika shakli nzuri, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Kisha ukitoka hapo unakwenda katika mbingu ya nne, unapambana na Sayyidina Idris alayhi salam. Sayyidina Idris ni ramzi ya dirasa, ya masomo. Sayyidina Idris anajulikana katika mitume wa Mwenyezi Mungu kama mwenye awaliyat mbalimbali katika huu ulimwengu. Sayyidina Idris ndo kwanza kufundisha watu kushona, ndo kwanza kufundisha watu kujenga. Ana vitu vingi ambavyo kwamba alikuwa ni wa kwanza yeye kuvifanya, amesomesha watu.
Kwa hivyo ndo ramzi ya nini? Ya elimu, kuonesha kuwa mwanadamu kitu ambacho kwamba kitakuinua, ushapata kuumbwa ukatiwa roho, ukapata uhai, ukawekwa katika umbile zuri, soma. Na ndio maana aya ya kwanza iliyokuja ikawa ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lakini kwa sababu hii elimu usipokuwa makini itakuwa ni fitna kwako. Baada ya kukufaidisha wewe na kufaidisha wengine, itakufanya pengine waliyadhu billah uwe katika wale awwalu man tusa'aru bihim an-nar yawm al-qiyama. Mtume ametuambia watu watatu ambao kwamba watachomwa kwanza siku ya Kiyama. Mmoja amemtaja ni alim. Kwa hivyo elimu mara nyingine inaleta majigambo, elimu mara nyingine inaleta mtu kuwa na kibri, ina athari mbalimbali. Hata Iblis laanatullahi alayhi alikuwa na ilmu ya daraja ya juu, lakini elimu yake ilimuongoza, ilifika kusema ana khairu minhu, akajiona yeye ni bora zaidi. Kwa hivyo kwa sababu ilmu inataka kudhibitiwa, inadhibitiwa na hikma. Anakuja katika mbingu ya tano Sayyiduna Harun alayhi salam kama ramzi ya hikma. Ndio naona hata Sayyidina Yusuf ama Sayyidina Musa alipokwenda kuzungumza na